Let's switch gears now to Kiambu County, where over 100 cases of fire incidents have been reported in recent months, with residents losing their belongings and others losing their loved ones to the disasters. According to the Kiambu Fire Department, residents are encouraged to report fire incidents promptly to help prevent major damages from the infernos. Now, speaking during the relief efforts for victims, Kiambu Governor Kimani Wamatangi said the county government has invested in the purchase of modern fire engines to deal with the frequent incidents. In addition, the county government has provided 5 million shillings to assist victims and help them rebuild their lives. In a recent fire incident, 3 children lost their lives after being left in a locked house while their parents were at work.
Kuna moto zinatokea mingi sana. Mwaka huu peke yake tumekuja 100 fires. Deep pit kama 10. Road traffic accident kama 20. If Your Excellency, even now after this incident tumeenda moto sita. Kuna shida. Ukiita fire brigade una apply W4. Who, where, what and when.
Nilipata kwa hii kaunti, mkinipa kazi, tulikuwa na gari za kuzima moto kwa kaunti mzima, zilikuwa ni gari tatu peke yake kwa kaunti mzima, na tuko na gari zingine tatu kwa miezi miwili tutakuwa tumeziongeza tuwe na gari 11 tayari ziko kwa kule kwa garage. Tunamaliza mambo kidogo. Tunataka na inabidi kwa kila town, kama ni hapa Kiambu, kama ni mahali kwa town kubwa Kikuyu, Thika mahali na maduka na kwingine, tutaweka zile wanaita fire hydrant, ndipo kama gari ya moto ikikuja kuzima moto alafu maji ishe, haibidi hawa kurudi huko, wanakimbia mahali hydrant iko, wanafungulia maji na kujaza ndani ya gari.
Even as we invest in having these fire engines, question is, how do we get access to it? Does 911 9